ZumaridiNews TV.
Basi watumishi wa Baba, na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho, kwa neema yake upendeleo, kwa siku kubwa kabisa ya leo ya ukombozi wa dunia. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Siku ya leo ni siku takatifu, ni siku kuu, siku ya Mungu Baba mwenyewe ambayo Mungu alijua hata kabla ya kuumba ulimwengu, akaitambua kwamba kuna siku itakuja, nayo kweli imekuja. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Siku ambayo ilitabiriwa naye Mungu Baba, na leo tumeishuhudia siku hii tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2026. Atukuzwe Mfalme. Imekuwa ni siku kubwa sana katikati ya maisha yetu, siku ya ukombozi wa dunia, siku ya kuikomboa dunia na kuyatoa maasi na machafuko ndani ya wanadamu chini ya jua, na wanadamu wakamsogelee Mungu, wakamuone Mungu katikati ya maisha yao. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Kwanza kabisa ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu hata kunifikisha katika siku ya leo nikiwa mzima. Sikutegemea. Maajabu ya Mungu ni makubwa sana. Hivyo na kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa neema na rehema zake. Amenikirimia neema mwana kipenzi, mpaka sasa niko mzima na siku imenifikia nikiwa mzima, na vitu vya thamani Ijumaa nimevitoa hapa bila shida yoyote. Nimevitoa mpaka waganga wamejizirisha kibinadamu, kutafuta simu, kupiga simu mpaka kibinadamu. Nimevitoa hata mpaka ishara kubwa imeonekana ya ajabu ambayo Mungu alitabiri ndani ya kifua cha Zumaridi mahali hapa na imeonekana. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kunitetea, amenitetea, ameniongoza kwa uwezo wa Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Mpe makofi baba yako Mfalme Zumaridi. Basi naomba niingie kuomba kuikabidhi sadaka hii mbele za Mungu, kisha nitaingia kumkabidhi MC aendelee majukumu yake ya waimbaji. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Naomba sasa niingie kuomba kwa bado kabidhi siku takatifu kabisa mbele za Mungu. Baba uliyejaa neema na nguvu na uwezo, mfalme wa amani. Baba, tazama tuko mbele zako Mungu, watumishi wako muda huu na saa hii. Tuko mbele za uso wako wanao kwa jina lako teule takatifu, mfalme wa amani. Tuko mbele zako Mungu wanao tukisema asante Baba kwa kutufikisha hapa. Kibinadamu ilikuwa ngumu, lakini kwa uwezo na nguvu zako Mungu umetuwezesha hata tumefika na usafi umetupa. Asante Mungu wa majeshi, asante Alfa na Omega. Naileta kalamu hii mbele zako mfalme wa amani. Tawala Baba ndani ya kalamu hii, tawala Baba, shangwe ikatawale ndani ya kalamu hii, kalamu ikajaa amani, kalamu ikajaa utukufu wako, kalamu ikajaa baraka, kalamu ikajae nguvu, weza na mamlaka yako mfalme. Tawala Baba ndani ya kalamu hii, naileta mbele zako Baba kalamu hii. Tawala Zumaridi, tawala mtawala, tawala Masihi, onyesha uweza na nguvu zako katikati ya kalamu hii. Kila mmoja asitoke kama jinsi alivyoingia. Kila mmoja Baba kamkirimie, maana Mungu hujaishiwa. Haujaishiwa Zumaridi ya Bwana, haujaishiwa Mwokozi, haujaishiwa. Kila leo unatupa wenye uhitaji. Tunakusihi Mungu uliyeweka makao ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, ukatawale katika ibada hii. Tawala kabisa Mungu wa Zumaridi, tawala, niuone mkono wako, nione baraka zako, nishuhudie leo. Tawala kwa wageni, tawala watu wa mikoani, tawala.
Tuguse Baba katika sherehe ya leo. Tunaomba mbingu zifunguke Baba. Tunaomba malaika, makerubi, mafarasi wakatande na kutawala katikati ya ibada ya leo. Tuone mkono wako katikati yetu kwa siku njema takatifu ya leo. Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Asante Baba kwa wema wako, kwa uweza na nguvu zako. Pokea sifa na utukufu, Mungu wa majeshi uliyeziumba mbingu nazo nchi. Asante kwa neema yako, upendeleo. Waguse, shusha roho wako wa shangwe ndani ya watumishi wako. Shusha amani, maana umetupa haki ya uzao wa kwanza. Umetupa vitu vya zamani, umetupa sura yako, umetupa vitu vingi vya zamani. Shusha amani ya kukumbuka vitu ambavyo Mungu umetupatia, tukawe na amani ya ajabu ya kusherekea na kushangilia kwa vitu vya zamani ambavyo Mungu umetupa Baba. Karamu ya leo ikawe karamu ya kuigeuza dunia Baba. Karamu ya leo Mwokozi ikaigeuze dunia, Mungu wa majeshi. Dunia yote ishuke chini yako, dunia yote ikakutambue Mungu uliyewaumba wanadamu. Dunia yote ishuke chini yako, ikutukuze na ikuabudu na ukaikunje kama karatasi kupitia sadaka ya leo. Sadaka ikakamate fahamu za wanadamu na kushuka chini ya mkono wa Mungu aliyoumba. Toa sura za sokwe ndani ya dunia. Toa Baba zamu ya leo. Kanisa ulimalize Ijumaa kuwapa sura, na leo zamu ya dunia Baba ukapate kuitolea dunia sura ya sokwe kwa utukufu wako. Naomba nikiwa katikati ya madhabahu, dunia yote ni mali yako Baba, wanadamu wote ni wa kwako Baba. Wewe ndiye uliyewaumba na kuwaweka chini ya jua, ni wewe. Hakuna mwanadamu yoyote aliyejiweka duniani, hakuna binadamu yoyote aliyejifanya akakuwepo duniani, bali wanadamu wote wametokana na wewe Mungu, na ulioumba kwa mfano wa sura yako. Na sasa naomba mfano wa sura yako ukapate kurudi katika ulimwengu wa roho kwa siku ya leo njema, katikati ya uso wa dunia. Dunia ikakujua wewe ndiye kwa matendo, kwa miujiza, kwa ishara, kwa ngurumo, tetemeko na radi. Siku ya leo katika ulimwengu wa roho pawe na vurugu ya hatari, pawe na utukufu mkubwa sana, kuanzia rohoni mpaka katika mwili Baba. Ulimwengu wa roho zitapakae radi, zikibomoa bomoa, zikipasua bongo za watu katika roho na kuziumba bongo za watu na kuziweka sawasawa. Mfalme wa amani, hawezi kuitawala dunia engali wanadamu bado wana sura ya mnyama shetani ibilisi. Komboa sura, toa sura ya mnyama ndani ya binadamu wako ulioumba na kuwatengeneza kwa mkono wako. Toa sura ya ibilisi ndani ya dunia ya Mwokozi. Mungu wa majeshi, wewe ni Mungu. Sasa tunatembelea Ufunuo 22 kwenye unabii wako, utabiri wako uliotabiri kwa mtumishi wako Yohana. Ulisema agano hili litaongozwa na damu, litaongozwa na damu. Na sasa tunaona kila mwaka wanyama wanachinjwa kwa habari ya kusogelea utukufu wako, kwa habari ya kusogelea nguvu yako na baraka zako Mfalme. Tena Mungu wa majeshi, karamu hii na ikabidhi kwako, ikapate kibali kikubwa sana mbele zako Mungu muumba wa mbingu na nchi. Nikauone uweza na nguvu zako katika ulimwengu wa roho. Karamu hii ikafanye operation na upasuaji kwa wanadamu wote walioko duniani, wote kuwashushia roho wako, Watakapoanza kuyaona matendo, kila mwanadamu ashuke chini, asiwepo mwenye kuanzisha fujo au vurugu au vita, bali wanadamu wote washuke chini ya mkono wako, wakutukuze, waimbe wimbo Osana, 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 Osana. Wanadamu wote wakanyenyekee, wakashuke, wakapondeke. Kanyonye kila nguvu za giza ndani ya wanadamu, kafara zao kupitia sadaka ya leo, kafara zote kazigeuze kuwa majivu. Sadaka za wanadamu zilizotolewa na wanadamu hawa waliomwaga damu ya wanadamu wote, geuza zile sadaka kupitia sadaka ya leo takatifu, geuza sadaka hizo kuwa majivu. Kuanzia sasa zisinene tena, zikanyamaze kimya, zisiwe na nguvu tena. Watu wakugeukie wewe, dunia kugeukie wewe, wanadamu wote Baba wakugeukie wewe, warudi kwa Mungu aliyewaumba. Wanadamu wote warudi walikotoka, dunia yote irudi kule ilikotoka, ukapate kuirudia dunia, ukaigeuzie uso wako dunia tena, ukawalewa nao tena, ukawatoa nao kwa baba wa kambo, na watoto wako wote Baba wakashuke chini ya mkono wako ulio hodari, Mungu chini ya jua. Kawahamishe mkono wa kushoto, ukawalete katika mkono wa kuume wako Mungu Baba. Sante Mungu wa Zumaridi, kushukuru. Nami nitangulie siku ya leo. Simama na mimi Baba, simama na watu wote, simama na manabii, simama na wazee wa kanisa, simama na wanaofisi siku ya leo, simama na mitume siku ya leo. Tunaomba amani ya ajabu siku ya leo. Katuvike amani ambayo hatujawahi kuiona. Katupe shangwe, toa giza lote katika sherehe ya leo. Fire! Kamata ukungu wa kuzimu wote. Fire! Giza lote katika sherehe ya leo. Fire! Ufalme wa kuzimu, mipango ya shetani. Fire! Na kualika Baba katikati yetu siku ya leo. Naalika utukufu wako, naalika makerubi wako, malaika zako, watakatifu wako na utukufu wako, mitambo yako na iruhusu ifanye kazi. Shetani hana mamlaka. Ni katika jina lako Mungu wa Zumaridi wote sema amen. Amen. Sema amina, tumepokea Baba. Basi kwa kusema hivyo tubarikiwe sana. Naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu MC aendelee na uimbaji, na Mungu atubariki sana.
Makofi na vigelegele.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.